Yani kwa mfano, yani natamani kujua yani siku ya kwanza hadi unafika siku ya kwanza upo kwenye set ya production.
Kujua, okay sawa. Sasa huko nyuma. Kwanza hapa mbele, baada ya nilivyokuwa form 2 mamangu alifariki, nikaenda kusoma boarding. Nilikuwa nasoma day.
Okay.
Mbeya huko huko, nikaenda kusoma boarding Iringa. Nilipofika boarding, kipaji changu kikubwa ilikuwa ndio uandishi. Sikuwahi kujua kama najua kudirect au kingine chochote, kuwa producer, no.
Okay.
Wakati niko pale shule sasa nilikuwa naandika stori zangu, sasa naandika sana kwenye daftari. Sikio nikakosea, hamna mtu anajua, ni hata wanafunzi wenzangu. Nilikuwa naandika tu na ficha, naandika na ficha. Nikakusanya ile daftari la story baada ya kukusanya daftari la mwalimu lile la darasani kawaida.
Story.
Mwalimu akaenda akasoma, akaniita kwanza, akanichapa viboko. Akasema, unajua umeleta daftari gani? Nikaangalia, Mungu wangu, daftari langu la story. Akanichapa viboko na akaniambia hapo hapo, malizia hii story. Nikasema, eh? Ya, alisoma, naomba imalizie uniletee kimya kimya, usimwambie mtu.
Alisoma kwa hiyo.
Nikasema sawa. Nilivyomaliza kuanzia pale, kwa kweli yule mwalimu alinifungulia njia ya kujua kama mimi naweza nikatengeneza story watu wakaipenda. Basi wanafunzi wangu wakajua, ukawa ukitaka kusoma story yangu unanunulia soda na maandazi shule. Ilikuwa ni yaani unajua mambo hutaki kunywa uji. Boarding shida jamani. Kwa hiyo ikawa hivyo basi nikaanza biashara, natengeneza story, mtu ukichukua daftari langu unanunulia soda na maandazi, nakula nakupa story. Hivyo hivyo.
Kwa hiyo yani mtu anasoma afu anakurudishia.
Anarudisha. Na ukimpa mtu nikijua umenicheat. Hey, usiku tunasutana na kwamba nawaita rafiki zangu wanne watano. Wewe kwa sababu wananitegemea hata mimi kula hayo maandazi. Nikipewa leo soda moja nikigawana na mwenzangu na maandazi hivyo. Kwa hivyo ikaenda hivyo mpaka namaliza form 4. Yaani watu wakawa shuleni pale wanajua kabisa ninasoma nao, wanajua kama mimi napenda story. Hadi mwalimu wangu alishakuja kusema, kambia ni wewe una kipaji, ungeenda Kaole, akawa anasema kipindi hicho. Mtafute Johari, yani miaka hiyo.
Huyo mwalimu anaitwa nani?
Basi Mwalimu Pendo nakumbuka ya.
Mwalimu Pendo. Alikuwa mwalimu wa somo gani?
Alikuwa mwalimu wa geography.
Okay. Aha.
Basi ndo hivyo. Kwa hiyo watu wakawa wanapenda. Ndo na sasa mpaka namaliza form 4 nikawa najua nina uwezo wa kuandika story.
Ndio.
Lakini naenda wapi, nafanyaje sijui. Na nyumbani unatakiwa usome, unajua hiyo. Nikamaliza form 4 sikufanya vizuri, nikapata 4 na yani madidi yote na F moja, yani mambo akawa sio mambo. Basi nikaja Dar es Salaam sasa.
Pole, eh.
Nikaja huku Dar. Nilipofika Dar sasa katika mapambano yangu nikarudia tena kusoma 5 na 6 Perfect Vision pale Ubungo.
Okay.
Wakati nafanya hivyo sasa ndio nilikuwa napambana, nataka kwenda kwenye sanaa.
Okay, hapo ulikuwa ushaanza kuamua.
Familia. Eh?
Hapo ulikuwa ushaamua kwamba hii ndo njia yangu.
Yes, sasa hapo nimeamua nataka niende sasa kwenye makundi sasa, kwenye ITV, kwenye makundi kipindi hicho nikawa naenda huko.
Yeah.
Ndio sasa jina naambia, sasa kwenye sanaa utaitwa nani? Ndio hivyo ndio sasa nikatafuta hilo LAMATA. Sasa walikuwa wanataka niigize. Sasa mimi kuigiza siwezi. Umeelewa? Mimi nataka kuandika. Sasa huwezi kufika kwenye kundi la watu ukasema eti mimi mwandishi. Kwanza kipindi kile mwandishi anakuwa ni mtu mkubwa, unajua, yani kwamba huyu ndo anaandika yani hizi stories zote za ITV, wote anaenda kuandika nini? Kwa hiyo yani ikawa pale sasa ili ukae pale kwenye kundi, kwa hiyo lazima uwe msanii. Kwa hiyo nilikuwa nafanya mazoezi ya kuigiza kama wenzangu kila kitu, na nikapewaga role nakumbuka nicheze kidogo sana, niishia katikati. Kidogo mno, yani kidogo mno, yani siwezi, yani sio kitu ninachokipenda kabisa. Kwenye kuigiza waliona anafanya vizuri, lakini sio hata ukileka kwenye kamera inaona sio kitu changu. Kwa hiyo basi nikawa napambana ili nitoke kabisa huku kwenye kuigiza. Kwa hiyo yani ilikuwa ni kitu kuigiza ilikuwa ni kitu kama kiduchu, yani hata sidhani kama kuna mtu anajuaga. Yani iliingia tu kama ile sasa nifanye nini, lazima nipite hii njia ili niweze kwenda kwenye kuandika story.